Tunaendelea kupata fursa.
Naam.
Tunaendelea kuzifahamu fursa. Wangapi walikuwa wanawafahamu AGCOT? Mzee, mna kazi ya kufanya.
Lakini sio kazi ya kufanya. Mimi nadhani vijana ndio wana kazi ya kufanya.
Ya kuresearch.
Yes, vijana mlioko hapa wengi mna smartphone. Toka asubuhi ulianza kwa kuuliza swali. Wangapi mnamfahamu Malembo? Siko hapa kujitangaza nifahamike, lakini mikono ilionekana michache. Na hapa kuna vijana wengi wanatoka chuo cha Sokoine SUA, na wengi ndio tuliambiwa waliojiandikisha. Maana yake mnatakiwa mfollow taasisi ambazo zina relate na kile mnachokifanya.
Yes.
Huwezi ukawa hapa unasoma agrobusiness, unasoma sijui economy, unasoma mimea, mifugo, alafu usijue AGOT, usijue Mbogo Ranch, usijue Mkulazi. Ni sehemu ambazo unatakiwa uwe unafuatilia, unapata update. Leo tuna TV ya Mchongo TV ya.
Yes.
Lakini tumeuliza hapa Nani anafahamu Mchongo TV?
nani anaifahamu Mchongo TV?
Hawajui. Sasa sio kazi ya hawa, ni kazi ya vijana kutafuta maarifa na taarifa hizo. Kwa hiyo mimi ninawarudishia wao, Dr.
Umewarudishia mpira?
Nimewarudishia mpira. Wao waanze kumfuatilia kwenye mitandao ya kijamii vitu ambavyo miaka miwili mitatu mbele vitasaidia na kubadilisha maisha yenu. Sawa vijana?
Na kwa faida zaidi kaka Malembo, sasa hivi kila kitu kipo kiganjani.
Kabisa kabisa.
Yaani hauna kusema kwamba sina nauli, sina nini, ni bando yako ya 2000, you get all the information. Kwa hiyo wakati mwingine vijana wenyewe tunajikosesha fursa.
Sahihi.
Hakuna aliyefanikiwa kwa kukaa ndani au kukaa mezani akapelekewa kila kitu. Hakuna. You have to get out and struggle. Kwa sababu hata nikiwauliza kidogo inasumbua, hata vijana wa SUA hawajui AGCOT, hawajui Mkulazi, hawajui TOSCI, na ni vijana ambao ndio tunawategemea sasa kwenye kilimo cha nchi.
Hawamjui Rehema ambaye anapeleka vijana.
Hawamjui Malembo.
Kwa hiyo tumewa challenge. Sawa vijana?
Jamani, that's a challenge.
Tumewa challenge sio kwa nia mbaya, tunawa challenge kwa sababu tuko hapa kupeana uzoefu, maarifa na taarifa mbalimbali. Hizi fursa zilizowafanya zije hapa zinaanzia kwenye simu zenu za viganjani mlizonazo. Umo kuna fursa nyingi nyingi ambazo leo ulitakiwa utoke hapa useme, ah, Malembo nishike mkono, mimi nimekuona muda mrefu, AGOT, Rehema, hivyo. Sasa leo ndio mnakuja kuanza kuwajua AGOT, tunakuja kuanza kuwajua kina mzee wangu hapa Abdalla na wengine. Hii ni challenge tumewarudishia kwenu na wale wote ambao wanafuatilia kupitia online.
Kupitia Mchongo TV.
Kupitia Mchongo TV.
Kilimo ni mchongo.
Kilimo ni mchongo. Piga kitabu kimkakati.
Kimkakati.
Sasa wanatakiwa wafuatilie hivi vitu, unakuja hapa kimkakati.
Kimkakati. Yaani wewe ulikuwa ukitoka hapo unamfuata mkurugenzi pale AGCOT, bwana mimi nina mradi wangu huu. Nimejaribu kuwafikia nimeshindwa.
Leo ni fursa ya kuwafikia.
Leo ni fursa ya kuwafikia. Kwa hiyo tunawaachia hiyo challenge muweze kuifanyia kazi.
Naam, daktari, sasa twende.
Mimi nataka kushughulika na wenzangu wa Mbogo Ranches.
Hawa wadau wakubwa wa sekta ya mifugo.
Mbogo Ranches, karibuni sana.
Asante.
Ni fursa zipi kuu ambazo nyie kama Mbogo Ranches mmezibaini kwa vijana katika mnyororo mzima wa thamani katika mifugo na nyama? Mnashughulika na mifugo na nyama, si ndio? Lakini sasa nataka kujua hizo fursa, kuna ufugaji, kuna usindikaji, kuna masoko. Vijana hawa wanawezaje kuanza kuzitumia kwa vitendo? Kwanza utupe hizo fursa nyie ambazo mnashughulika nazo pamoja na washirika wenu, tunaamini mna partners, lakini wanawezaje kuzipata hizo fursa kwa vitendo? Karibu sana.
Asante. Kwanza nianze kwa kusema kwamba mifugo ni michongo kama ilivyo kilimo mchongo. Na uzuri hapa tuko Mchongo TV. Kwa hiyo nianze kwa kusema kwamba ufugaji nao ni mchongo. Kwa hiyo vijana tuamke kwenye ufugaji, kuna fursa. Sisi kama Mbogo tunajihusisha zaidi na uzalishaji wa ng'ombe wa nyama. Ng'ombe wa nyama aina ya Borani.
pamoja na Brahman. Mbogo ni fursa kubwa kwa vijana lakini kwa taifa kiujumla, kwamba hapo zamani ama huko vijijini kwetu huko unakuta mtu anafuga ng'ombe 2000, lakini ukiangalia thamani yake ni sawa na mtu anayefuga kibiashara mwenye ng'ombe 500. Kwa maana hiyo sasa Mbogo ikachukua fursa hiyo kuboresha kosafu ama breeds za ng'ombe wa nyama kwa kuleta ng'ombe aina ya Borani. Tulisosi kutoka Kenya kwenye mashamba ya Kenya. Kama tunavyojua Kenya kidogo wameimprove kidogo kwenye breeding and genetics. Kwa hiyo badala ya wakulima ama wafugaji wadogo wadogo wanaoizunguka Mbogo pamoja na Tanzania kwa ujumla, sisi tunawasupply ama tunawazalishia dume bora kwa ajili ya kwenda kuboresha walichonacho ama wanachokifuga kwa maana ya ng'ombe wa kienyeji. Kwa hiyo ukichukua dume wa Borani akaenda ukampeleka katika kundi, maana yake unaenda kuboresha vile vizazi ama utakapoanza kuzalisha watoto watakaozaliwa kidogo utakuwa umeboresha na umeongeza thamani kwa maana ya kwanza atakuwa anakuwa haraka pamoja na kuongezeka kwa uzito pia na kubuild muscle ya kutosha ambao wanakizi katika soko la kimataifa, lakini pia na nyama yake inakuwa kidogo laini tofauti na tulivyozoea ng'ombe wetu wa kienyeji. Unamfuga miaka 4 lakini mwisho wa siku unaenda kumuuza 600,000. Tofauti kidogo na Borani ambayo unamfuga kwa mwaka mmoja na nusu, miaka 2 tayari ana kilo 300 plus. Ama Brahman ambaye akiwa na mwaka mmoja na nusu tayari ana kilo 300 plus mpaka 400. Kwa hiyo ni fursa kwa vijana na taifa kwa ujumla kwamba Mbogo ipo kwa ajili ya ni sehemu sahihi ya kupata mbegu bora kwa ajili ya kwenda kuboresha ufugaji wetu.
Naam.
Asante sana.
Sasa Daktari Mbogo watuambie, wametueleza kwa uzuri faida ya aina hizi mbili za ng'ombe walionao, lakini hawajatuambia wana programu gani za vijana. Vijana hapa tunaongea na vijana ambao wakimaliza vyuo ndo wanaanza maisha. Mna programu gani? Mna programu labda za kufanya mentorship ya vijana? Mna programu labda za kuwasaidia kuwapa ndama ili kwa maana mnawapa mbegu mna programu gani labda pengine wasikie Mbogo mna hizo program. Karibu.
Asante. Kwa programu ambazo tunazo pale shambani, moja kabisa tunayo programu ya internship na vijana wanao graduate kutoka vyuo vyetu vya mafunzo ya mifugo wanapata opportunity ya kuja kufanya practical opportunities kwa maana ya internship pamoja na field practical. Kwa hiyo inawajengea wao uwezo hata kwamba mbali na kwamba tutawaajiri watapata pia ujuzi wa kipractical zaidi huko wanakoenda labda kujitegemea. Kwa hiyo ataenda kufuga kibiashara tofauti na ufugaji huria kama tulivyozoea.
Sawa sawa. Na utaratibu ukoje wa hao vijana kuja sasa kwenye hiyo programu yenu ya SET?
Asante sana.
Niliona mnafanya hiyo, utaratibu ukoje wa wao kujiunga na kuja kupata hizo mentorship?
Kwa upande wa internship huwa tunatangaza katika website yetu nadhani, na bahati nzuri nimekuja na meneja wa admin. Kwa hiyo kama ni mawasiliano tutayapata na namna ya kuweza kupata fursa hiyo kwa vijana walio graduate. Lakini pia fursa nyingine ama service nyingine tunayoitoa, tuna program ya ranch tour, kwa maana ya si lazima sisi vijana tuliotoka mashuleni moja kwa moja, lazima tuwe karibu na watu ambao wamepata uzoefu katika utendaji ama katika ufugaji kibiashara zaidi. Kwa hiyo programu ya ranch tour ambapo vijana na watu wote Tanzania nzima, wengine mpaka tunapata wa nchi za nje wanakuja kujifunza Namna ama mbinu za ufugaji wa kisasa.
Na mnawafikiaje hao vijana?
Au vijana tunawafikia kwa kutoa matangazo pale tunapotaka kufanya hiyo ranch tour, kwa maana tuna special website kwa ajili ya kutoa hiyo tangazo, ata apply. Baada ya hapo ata confirm. Unajua lazima hamna maarifa ya unayapata bure, lazima kunakuwa na kidogo tutalipia, lakini kingine tunawakutanisha Watanzania ambao wana nia ya kujiengage katika ufugaji kwa kufanya maonyesho pamoja na minada ya kimataifa. Kwa mfano tunafanya kila mwaka. Mwaka jana tulikuwa na mnada wa Tri Nation Expo ambao ulihusisha mataifa matatu ikiwemo Tanzania, Kenya pamoja na Namibia, ambapo sasa nchi hizi tatu zinakuja na aina mbalimbali za mifugo ikiwemo ng'ombe, mbuzi pamoja na kondoo zilizoboreshwa, kwamba Mtanzania akija kununua dume aliyetoka Kenya kwa maana ya Borani au aliyetoka Namibia, moja kwa moja anaenda kuboresha ama kuingia kwenye ufugaji wa kibiashara.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru.